Wakati maalum kabisa kwa ajili ya Buruda Barida, na leo tunakuwa na mkongwe wa sanaa ya upigaji wa ala za muziki kwa kutumia saxophone, Profesa Rashid Pembe Rashid, tukiangazia sanaa hiyo kwa undani zaidi. Profesa, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Wakati producer wangu ananipa leo script nikasema kumbe mtu anaweza akasoma mpaka akawa daktari alafu akawa mpigaji wa ala za muziki.
Ni kweli.
Nimefurahi sana kukuona. Karibu sana kwenye Kasri.
Nashukuru sana. Asante sana.
Uprofesa wako umeupata kwa ajili ya kozi ya muziki?
Hapana. Kweli nimesoma mziki sana, lakini jina la profesa limekuja kutokana na kazi yangu ninavyofanya.
Oh.
Aha, ise. Kwa hiyo tuseme kama ni uprofesa wa heshima hivi.
Kwa nini walikuita profesa? Mm.
Aha, kwa nini walikupa uprofesa?
Nilipiga nyimbo moja wakati huo Vijana Jazz, ilikuwa inaitwa Penzi Halina Shule. Sasa nilivyopiga, yule mwanamuziki mmoja Suleiman Mbwembwe marehemu sasa hivi ndo akaniita Profesa Rashidi Pembe, basi ndo jina hilo ikawa watu wamelichukua sasa.
Aha, hongera sana. Kwa miaka mingapi sasa umekuwa ukipiga saxophone?
Asante sana. Saxophone ilianza mwaka 1981 na nimejifundishia polisi wakati niko askari, zile brass band za polisi.
Mm. Ah.
Kwa hiyo sasa nafika kama mwaka 40.
Okay.
Mashallah.
Zaidi ya umri wa mtu.
Muda mrefu kweli kweli.
Nini kilikuvutia?
Ni kweli. Mimi nilikuwa napenda tangu shule, nilikuwa napiga piga filimbi, lakini nilidhania kwamba saxophone inafanana na filimbi, kumbe tofauti.
Mm.
Na mimi pia naona hicho kitu kama kinashabihiana.
Kwa hiyo
Utofauti yake nini kati ya firimbi
Yeah.
tofauti yake filimbi na zile tundu sita tu
na Aha.
Mhm.
ambazo mtu akipiga unaona anashika mkono wa kushoto na kulia.
Mm.
Lakini sasa saxophone ina vidude vya kushika kama 22.
Mm.
Ndo hivi
Ah.
Yani kila kitu unachokiona hapa kina
Mm.
kina maana yake.
maana yake.
Oh.
Ah. Umepiga nyimbo ngapi mpaka sasa?
Nyimbo nimepiga nyingi kwa sababu Police Jazz nilipiga nyimbo. Haya, nikaja Vijana Jazz. Police Jazz nilifanya miaka 8.
Mhm.
Vijana Jazz nikapiga miaka 18.
Oh.
Tukaanzisha bendi yetu ambayo tulikuwa tumetembea sana nchi za nje, inaitwa Mark Band.
Mm.
Na hiyo nimepiga kwa miaka 10.
Wow.
Sasa hivi napiga mziki peke yangu tu kwenye maharusi, kwenye event mbalimbali, kwenye masend off, party mbalimbali utakutana na mimi.
Mm. Mm. Kwenye upolisi sasa umesha staafu.
Wanasema unanunua mkataba. Nilinunua mkataba mwezi mmoja, nikalipa mshahara mwezi mmoja, nikaamua kustaafu polisi.
Ah. Ah,
Miaka 8 naona ilinitosha.
kwa hiyo ulistaafu polisi kwa ajili ya muziki?
Kwa hiyo sasa hivi unafanya binafsi.
Wow.
Kwa ile bendi ya Police Jazz, kuna bendi ya brass band ile ya uwanjani, kuna bendi ya muziki, kuna kikundi cha sanaa.
Ah. Ah. Aha. Unaimba pia?
Si sana.
Unasema unaalikwa katika shughuli mbalimbali, unakwenda ukiburudisha hivi sasa ukiwa unajitegemea mwenyewe, si tena kutoka kwenye kama ulivyo, ama una baadhi ya watu unashirikiana nao kwenye kupiga vyombo
Peke yangu. Kama nilivyo hivi hivi.
Hiyo
hivyo hivyo?
Hivi hivi.
inaitwa jeshi la mtu mmoja.
Oh.
Jeshi.
Ah.
Zaidi ya miaka 40 unapiga hiki chombo.
Zaidi ya miaka 40.
Ni muda mrefu kweli kweli.
Hata unaona kwa makanisani wengi wanapiga piga, vijana wengi ni wanafunzi wangu, asilimia kama 80. Na wa sasa wanaona.
Ah, kwa hiyo ni miongoni mwa wale watu wa kwanza.
Na wao sasa hivi wanafundisha wenzao. Kwa hiyo nimefanya kazi kubwa sana kufanya hivi vyombo vya na watu wengi wapiga.
Mm.
Natamani kufahamu kwa miaka hii zaidi ya 40 ukiwa unapiga hiki chombo mpaka leo hii, kuna shughuli nyingine unaifanya katika kuendeleza maisha yako ya kila siku au ni kupitia tu
Ni kupitia tu saxophone na kufundisha pia, nafundisha na shule nafundisha.
Ah. Kwa hiyo mtu akija kutaka umfundishe analipa kama Aha, kwa muda gani?
400,000 analipa. Miezi miwili na nusu anakuwa ameshajua, lakini sasa inakuwa ile experience sasa kupata ndio inakuwa ni kama vile mtu ule uzoefu, kama unavyotangaza wewe umeshakuwa mzoefu, nikija mimi hapa siwezi.
Wow. Mm. Ah, okay.
Na mtu anaposomea hii ni lazima awe manake ana pahala anapofanyia kazi ili aendelee kupata uzoefu zaidi.
Hii kwanza nataka uwe na yako, na yenyewe inauzwa zaidi ya milioni 1.
Oh,
Mhm.
Kwa hiyo uwe na yako ili mtu anapokufundisha wewe unaenda nyumbani kufanya mazoezi. Kama unakuja tu shule unajifunza na kuondoka, huwezi
unaweza kusahau.
Uwezi.
kujua haraka. Huwezi kujua haraka.
Okay. Unapiga pia na kwenye nyimbo za Injili ama za kidunia peke yake?
Yaani nyimbo zote mimi Piga aina zote.
Mm. Tajie baadhi ya nyimbo ambazo umepiga.
Hizo za Injili.
Zozote tu.
Sasa mimi yani na nyimbo nyingi sana kwa sababu na nyimbo mpande, kwa mfano najua napiga hoteli. Hoteli wanataka nyimbo za namna gani? Napiga harusi. Harusi wanataka nyimbo za namna gani? Wanataka bongo flavor, wanataka aina mbalimbali, Nigerian, sijui nini. Unakuwa na tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi napiga nyimbo kulingana na pale nilipo.
Kwa muziki wa sasa hivi wa kizazi chetu unavyoendelea, umeshashiriki katika kupiga saxophone kwa wanamuziki wa sasa?
Nimewahi kupigia Mwana FA ile wimbo wa kwa Mungu hakuna majungu, ina
Kwenye wimbo gani kama unakumbuka?
Nenda Mungu,
Mungu
Oh.
uendelea tu.
uendelea tu. Tatarara tarara tatarara, mimi ndo nilikuwa napiga ile.
Oh.
Nasikia umepiga mpaka umenikamata ya Jux.
Kamata ya Jux nimepiga, Mapepe ya Jux nimepiga, ya Diamond ile Chita Kichita nimepiga.
Mapepe. I say. Katika nyimbo nyingi ambazo umepiga saxophone, Profesa, ni wimbo gani ambao na wewe pia unakukosha zaidi?
Nyimbo ile ya Diamond nilipenda sana.
Hata mimi natamani kusikia hiyo. Hebu tucharazie kidogo hapa. Tucharazie hiyo. Tuisikie, tupate hiyo flavor vizuri.
Ya Diamond, kama unajua kusoma nyimbo zenyewe tunakuwa hatuzipigi mara kwa mara. Kwa hiyo tunakuwa tunasahau, lakini ngoja kwanza ni
Ndio. Sawa sawa.
I say.
hiyo mwisho.
Bwana we. Kwa hiyo sasa Rashid, una watoto?
Ya. Na watoto 6.
Wanapenda na wao kuwa
Watatu ni wanamuziki wote.
wanaimba.
Wanamuziki.
Wawili,
Sogea kwenye mic tena.
mmoja anapiga saxophone ambaye sasa hivi hata kama mimi naumwa hivi nini ananishikia hotelini anaenda anafanya.
Wow.
Anaitwa Omari Pembe.
Wengine?
Alafu mwingine ni Haridi. Haridi yeye anaimba nyimbo za Bongo Flava, lakini naye anajua saxophone.
Wow.
Alafu kuna Mwajuma. Mwajuma yeye anasoma degree sasa hivi yuko chuo cha Moshi, lakini anapiga saxophone.
Rashid, kuna kitu gani cha siri ambacho ni kizuri kimo ndani ya hiki chombo cha saxophone ambapo wengi hatukifahamu, labda tumepitwa na hilo jambo? Hebu tueleze leo.
Saxophone ni chombo ambacho kwanza kinahitaji ufanye mazoezi sana ndio uweze kukipiga, cha kwanza. Alafu ni chombo ambacho kinakubalika sana hasa kwa wazungu. Ndio maana hotelini unakuta, unaona huku mitaani wapiga saxophone wengi hamna katika bendi zetu za loko za zamani. Wengi sasa, kwa sababu mtu anaweza akapiga hotelini akalipwa 300,000 na yuko peke yake.
Oh.
Unaona? Kwa hiyo unakuta hiki chombo kina market sana.
Ila watu tu hawafahamu.
Lakini ukikijua ina maana maisha yako yanakuwa mazuri. Sisi tumesafiri nchi mbalimbali kama Ujerumani, Ukraine, Ufaransa.
Wow.
Tumepiga katika mameli yale makubwa ya cruising ship kutoka labda Stockholm kwenda Estonia. Tumeenda South America kwa chombo hiki.
Na ndio maana nilikuuliza kwenye maisha yako zaidi ya miaka 40 unaishi kwa kutumia chombo hichi ama una jambo jingine?
Yeah. Chombo hiki hiki chombo changu hiki.
Nilishangaa kusikia maisha yako yanakwenda kwa jambo hili, maana lina faida kubwa mno ndani yake.
Kwa jambo hili kubwa sana, kubwa sana.
Kwa hiyo we kwa mfano kwenye hoteli umepewa mkataba kabisa wa
Mkataba unapewa hoteli kila mwaka. Ila zingine zinakuwa kila event ambazo wanakuwa nazo wanakuita.
Okay.
Kama vile Hyatt Regency pale Kilimanjaro, wakiwa na nini wanakuita.
Niambie kuhusu nguvu ya kupiga saxophone. Unatakiwa kuwa umekula sana, umeshiba?
Inatakiwa ule umeshiba kawaida tu. Ila wanasema kwamba watu wanaogopa hiki chombo wanadhania ni kigumu sana. Lakini nishafundisha mpaka watoto wa miaka 9, 10, hata watoto wa kizungu wengi kutoka pale International School nilikuwa nikifundisha.
Aha.
Kwa hiyo na maana watoto wale wadogo wa miaka 12 ni wanajua hichi chombo kupiga.
Sasa yule anapumzi gani?
Si ndio sasa?
Unafundisha sasa hivi watu kuweza kupiga hiki chombo. Ni kwamba una chuo ama unafundisha tu pale unapopata na manyumbani?
Nafundisha. Nafundisha nyumbani na majumbani.
Aha.
Una mpango ama umefikiria kuanzisha chuo labda kwa ajili ya kufundisha?
Chuo sina mpango kwa sasa kwa sababu naona umri wangu tena. Nipumzike pumzike.
Si watakusaidia akina Mwajuma jamani, akina Khalid, akina
Eti mwanao ambaye tayari amesha
Sasa wao ukiwaambia ufundisha nakwambia baba wewe ndo unajua bwana sasa.
Mwajuma.
Wao wanapenda kupiga tu, lakini uko mbele najua lazima watapenda kufundisha.
Okay. Ah. Mimi naomba nikuulize swali ambalo ni personal kidogo Rashid. Kama hautapenda kulijibu ni sawa pia. Mama Mwajuma, kati ya sababu ambazo Mama Mwajuma zinamfanya akupende sana, kupiga saxophone ni mojawapo.
Nilipompenda yeye hakujua kama mimi ni mwanamuziki.
Ehe.
Mpaka tumekuja kuoana akajua kwamba kumbe huyu mwanamume ni mwanamuziki.
Ehe.
Kwa sababu wengine ukiwaambia mimi mwanamuziki wanakataa, wanaogopa.
Kabisa. Kwa hiyo alivyogundua alizidi kukupenda ama alirudi nyuma?
Alizidi kunipenda kwa sababu anaona hela ya kutosha anapata, anakula, anapata.
Imekuwa ni moja ya njia ya kuomba msamaha ukimkosea.
Hatujakosana kiasi hicho kwa kweli. Niko naye zaidi ya miaka 30 sasa.
Yaani namaanisha ikitokea hata vile vimekwaruzo vidogo vidogo ndani kwamba ukipiga kidogo hata kama alikuwa hivi
Au ukitaka kumbembeza hivi unaweza ukatumia
katabasamu fulani.
Hiyo lazima, si unajua chombeza chombeza.
saxophone.
Hiyo chombeza hiyo.
Vijana sasa hivi wanapata tabu sana wanapokuwa na ujuzi wa kitu fulani, umaarufu, watu wanawatazama kwa macho tofauti tofauti hivi. Labda wewe katika miaka hii 44 na zaidi, kuna usumbufu ambao uliupata kutoka kwa watu hasa wanawake kukufatafata na vitu vingine, upo au hii haimo kwa watu wa design?
Na hilo kweli bwana. Kwenye mpira unasemaga usiniumizie, lakini ukija kama we mtulivu unakuta tu kuna macho fulani hivi.
Unajua kuna hali ipo kwamba unapokuwa mwanamuziki unakuwa unapendwa sana na wanawake. Wawe wadogo, wawe wakubwa, watu wazima kabisa. Sasa inatakiwa wewe mwenyewe mpaka tunafika umri, na maana wewe mwenyewe unajielewa nini unachokifanya.
Huo unajielewa.
Vinginevyo unaharibikiwa.
Wewe unamwambia hivyo Khalid, manake dunia ya sasa sio kama ile enzi zako.
Na nikiwafundisha nawaambia wakati tangu wanajifunza, nilikuwa nawaambia hiki chombo baadaye utapokuja kujulikana wanawake watakupenda sana. Sasa uwe mwangalifu.
Kama nao pale alivyosikia Khalid ametamani kukuomba namba, mimi hapa namsaidia. Namsaidia kufikisha ujumbe, lakini pia Matias ameniambia kwamba una instrumento hapo na ambazo Rashid anaweza kuunganisha tupate ile burudani kinagaubaga.
Rashid, hebu
Lakini twende kwanza kwako swali lako Samira, alafu tutarudi kwa nao.
Sawa sawa. Swali langu nilikuwa nataka kufahamu kutoka kwa Rashid kuhusiana na hiki ambacho anakifanya. Si chombo ambacho kimetambulika sana ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Unaonaje kwa miaka iliyopita na hivi sasa mwamko wake, lakini ni nini hasa ambacho unaona kinaweza kikasababisha watu wakapata mwamko wa kujifunza saxophone?
Unajua nakumbuka wakati huo nilikuwa Sweden, kuna mwandishi mmoja alikuwa ameandika kwenye gazeti kwamba wako kina Rashid Pembe lakini hawafundishi watu. Unaona wao wamebaki. Sasa niliporudi mimi nikatangaza kuwafundisha bure kipindi hicho. Unaona? Sasa zamani katika zile bendi zetu sisi za zamani tulikuwa bila vyombo hivi inakuwa ngumu. Bendi kama Msondo Ngoma, Vijana Jazz, sijui Makwizi, zote zile zilikuwa lazima vyombo hivi.
Vitumike.
Sasa tulikuwa wachache. Unaona? Sasa vijana hawa sasa hivi kujifunza, unajua vijana nao sasa hivi wanataka shortcut sana. Yaani anataka kufanya kitu tu kidogo awe ameshanunua gari, ameshafanya hivi. Sasa unakuwa tatizo. Sasa tulipoanza kuwapigia hivi vyombo live kwenye nyimbo zao, vijana wengi wametokea kupenda, wanaona utamu wake.
Ndio wanaona utamu wake.
Sasa na wao wengine sasa hivi ndo wameanza kujifunza. Kwa sababu ya kupenda kwamba kumbe vyombo vya live ukiviweka kwenye nini inapendeza sana.
Kwa hiyo kuna utofauti wa miaka iliyopita na hivi sasa, mwamko kwa vijana kutaka kujifunza.
Sasa ukiwafundisha hivi vijana hawataki kwenda zile bendi zetu za zamani kutokana na kipato sasa. Kwa sababu ukipiga hotelini hela unaolipwa au kupiga kwenye harusi hela unaolipwa, huwezi kwenda kwenye bendi zile zetu za zamani ukapata malipo hayo. Kwa hivyo vijana hawataki kule sasa. Nimefundisha wengi, Lakini wengi wanakuja upande huku huku wa Bongo Flava, hoteli, maharusi, masendoff, ndo wanakuwa huku zaidi.
Wow. Na uko tayari?
Aya. Wewe. Hatari sana.
Angao najua kukueleza.
Mm.
Mwite yo baby, mwite mpenzi, cheza kupendi.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Hey.
Maisha mafupi ni simple. Oh,
Hey.
kujiona simba kumbe swala, kazama kwenye penzi
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
muda lotaka miamala.
Naelewa kwa nini wamekuita profesa. I say.
Kwa kweli inafaa
Hongera sana Profesa Rashid.
Nashukuru sana.
Emmanuel Daudi ametuandikia kwenye channel yetu ya YouTube, anasema mzee, hongera sana kwa umri huu kuwa bado uko kwenye industry ya muziki. Aisee, sio kazi rahisi.
sana.
Kweli.
Lakini Shabiru Shekigenda anasema mzee, mimi nitakualika kwenye harusi yangu maana hatuchezi mpaka tulipwe. Jamani, hapa inaitwa ni mixer kachumbari.
Hatari sana.
Samira, unataka kumuuliza kitu profesa?
Yeah, nilikuwa namtazama muda wote wakati akipuliza. Ni chombo ambacho kinatumia nguvu za mdomo, pumzi zaidi.
Pumzi.
Yeah, labda kuna changamoto za namna zozote unakutana nazo ukipiga kwa muda mrefu, ama ni nini ambacho unatakiwa utumie zaidi ili kujimaintain mdomo?
Hamna. Kwa sababu kama hoteli tunapiga masaa 3.
Ni safi. Kwa unaweza masaa 3 ukawa unapuliza tu hiyo.
Unapuliza tu, unapuliza.
Hapo unahitaji maji tu kwa mfano.
Maji kitu muhimu sana. Maji kitu muhimu. Lazima ukipiga chombo hiki maji yawe pembeni. Ili ukisikia tumbo kidogo limepungua pungua unaongeza maji.
Aisha Mwanyilu naye unaongeza. Aisha Mwanyilu naye ametuandikia, amesema Imani akimaliza mzee mpeni maji.
Kwa kweli.
Lakini Profesa Rashid yeye anajua kazi yake na uhakika atakuwa ametembea na maji yake.
Na kweli kabisa.
Hapa studioni bwana hakuna maji, lakini kama unataka kumpa maji Aisha, mzee ataje namba hapa umtumie hiyo maji. Si ndio Profesa?
Ni kweli kabisa.
Sasa mtu akitaka kukupata anakupataje?
Mimi bwana napatikana kwenye simu ya Tigo, ya Mix and Yas siku hizi wanaita.
Mix by us.
Mixx by Yas 0714 49 15 01. Nairudia tena 0714 49 15 01. Alafu na Voda 0754 048 840.
Sawa sawa, naamini Shabiru atakuwa ameshachukua hiyo namba ili akualike vizuri kwenye harusi yake.
Ukiingia YouTube Rashidi Pembe unaniona nyimbo zangu ambazo nimepiga nyingi.
Okay.
Haya, ukiingia Instagram andika Rashidi Pembe 3, 3 ya herufi. Ukiingia TikTok andika Rashidi Pembe, kote huko unaniona.
Okay.
No.
Rashid, asante sana, sisi tumefurahi kabisa leo.
Mno, mno.
Waswahili wanasema wazee ni baraka, na kweli umekuja kulibariki sana kasri letu.
Sawa sawa. Ni kweli.
Umelipamba hasa.
Lakini umelipamba hasa. Lakini nilichopenda zaidi ni kwamba suti yako ina nakshi ambayo inafanana na saxophone yako. Kwa hiyo inanionyesha kwamba unapenda kazi yako, lakini saa pale dhahabu, madini nini sio mbaya.
Sawa sawa. Ni kweli.
Nimependa sana hiyo. Sisi tutapenda kukualika siku nyingine uje utupigie hapa.
Kweli.
Na mimi kwenye harusi yangu nitaomba unifanyie
Tuko pamoja.
Kwa kweli.
ofa, lakini nimeomba ofa kwenye harusi yangu.
Tuko pamoja.
Kama unapiga 800,000 mimi naomba ni punguzo walau.
Ndio, muhimu sana. Nusu.
Utanitumia tu mapema.
Sawa sawa, nitakwambia mapema na kama nitabei ya punguzo, hamna mambo ya advance, natuma yote.
Hamna shida.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.